Hakuna mbunge hawaripotii wizi kwenye halmashauri zetu. Nimemsikiliza Simbachawene, tunawaambia kila siku, mnaandika kwenye vidari. Kama unanisikiliza ukitoka unakachana ka karatasi unakaacha hapo hapo. Sasa matokeo yako unakuja kutuambia tunawaeleza kila siku wizi wote unaofanyika kwenye halmashauri. Mchakato unaanza, TAKUKURU, timu, uchunguzi, mwaka unaisha CAG tumepigwa bilioni 6. Nimezungumza huku, mimi nilikuwa na mkurugenzi wangu mpaka nimelia toka waziri akiwa Bashungwa. Nimemsema hadharani na document, chukua mwizi huyu. Katolewa kwangu kapelekwa Misenyi. Katoka Ilemela kapiga 11 kwenye laki. Katolewa Ilemela kaletwa kwangu kapiga bilioni 3. Katoka kwangu yuko Misenyi, mwakani tunaye laki tena. Sasa haya mambo gani? Safari tunyamaze tuachie. Yaani definition ya shule, mimi nataka mniambie nyewe wasomi. Definition ya shule mnafundishwa kutusaidia ambao hatukupata elimu au kutuibia. Manake tunajiuliza kitu kidogo. Wafanyabiashara ukikosea tu kakosa kadogo. TRA hao. Sasa ukikosea kidogo TRA hao, funga akaunti, chukua hela. Nyinyi mnaotuibia matrilioni, kwa nini mko nje? Kwa nini mko nje? Na mimi sitaki kwenda hata mbali kusema kunyonga, kwa sababu kunyonga hatutajua kwa Mungu anapata adhabu gani. Anaweza kusamehewa. Tufungue gereza, tuna mashamba makubwa ya narco. Fungua gereza, peleka gereza la kilimo, walime mpaka warudishe zile bili. Tunahitaji kuwa na nguvu kazi. Sasa mwizi akijiuliza nikiiba nikikamatwa kulima, nadhani watu watanyoka. Lakini kwa design mzee, tunapigana taarifa, huyu akizungumza taarifa, taarifa, tuogope kusema watu? Hapana. Kwa kweli tumepigwa vya kutosha sisi kama bunge na Watanzania. Mkiangalia toka jana wanavyolisema bunge letu ni bunge la kiwango, lazima tutoke na kitu humu. Sasa unaweza ukapima tu, nawashukuru sana mawaziri, lakini mtanisamehe. Unaweza ukapima katika kipindi ambacho wabunge wanataka kulieleza taifa, ni kipindi hiki ambacho tunazungumza taarifa ya CAG. Mawaziri hawapo, wako 1, 2, 3, wengine wako huko kantini, wako wapi? Hakuna userious. Kaeni hapa msikilize ili mjue tunachokisema humu. Na nimwombe hata waziri mkuu na mheshimiwa rais, futa safari zote mpaka hii taarifa ikamilike, watu wajadili, wanatusikiliza hapo. Kwa sababu matatizo yetu tunaeleza kila siku diary, halafu ukitoka kantini mtu ameshasahau.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umeanza?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba
Mheshimiwa Joseph Msukuma, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana mawaziri hatupo, naomba mawaziri tusimame ili tuonekane.
Mheshimiwa Msukuma, endelea na mchango wako.
Na mheshimu Simbachawene, tuangalie mawaziri na manaibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza kwa hesabu ya kawaida, taarifa inasema tuna wafungwa 3,100 wamemaliza muda wao wanakula. Ukisoma humu ni wafungwa wa nchi za nje. Sasa bilioni 5 kwa mwaka ukipiga tu hesabu, kwa nini tusitoe hata Dreamliner tukawarudisha Ethiopia kwao? Kwa nini tunaendelea kuwalisha? Na kwa nini wale bure? Kwa nini tusifungue magereza ya kilimo tukawaweka huko tukapata nguvu kazi? Kwa nini watu wanakaa huna kazi nao, hukumu yao imeshaisha, hampati, hamuogopi hata dhambi kwa Mungu? Mnaweka watu magereza. Chukueni ndege, kama tunatoa ndege kupeleka timu ya mpira, kwa nini tusitoe ndege ikapeleka wakimbizi kwenye nchi zao? La mwisho mwenyekiti, Tan Oil. Mimi nilikuwa mjumbe, nivumilie dakika moja, nilikuwa mjumbe wa kamati ya nishati, mwenyekiti wangu Kitandula. Nilikataa hiki kitu kutoa hela kuwapa Tan Oil, nikamwambia zinaenda hizi hela. Zinaenda kabisa hizi hela. Leo tunazungumza shoti ya bilioni 7. Haki ya Mungu tu.